Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa ni tarehe 29 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukuwakilisha kile kilichotokea katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi tukianza kabisa na gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kitanzi cha Madedi na RC Umi aonya haijathibitishwa, kigezo cha mapato kiko pale pale. Pia akelwa na uhamisho wa mjini, mapato Dodoma yazidi kudidimia. Okay, hiyo ni Ummy Mwalimu. Hapa nasema kwamba maswali ya Kibata yalivyohitimisha ushahidi wa Kaaya. Okay, kilichotokea kwa msiba akishindwa kumlipia Membe. Kilichotokea kwa msiba kilichoshindwa kumlipia Membe. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kutujuza kwamba safari ya mabondia ya shangaza. Safari ya mabondia ya shangaza. Ya shangaza vipi? Ukizama ndani kabisa gazeti lako la Mwananchi utapata hizo kurasa wa pili habari kamili. Amesema Hitman akili kazi nzito Simba Sports Club. Huyo ni Hitmana akili kazi nzito Simba Sports Club. Twende gazeti la Mwananchi, Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba wameingia ubaridi. Ehe, wameingia ubaridi wakina nani? Ukizama ndani utapata taarifa hiyo kindani zaidi. Hiyo ni katika mtanange wa Simba Sports Club na Dar es Salaam Yanga African. 6-5, kocha mpya Simba anasemaje? Anasema kwamba kumbe ni Morrison. Okay, hiyo ni mzee wa kuwakera, mzee wa kuwakera, mzee wa kutambaa kwenye mpira kwa juu. Huyo ni Bernard Morrison. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Hitimana tunarudi kwa kasi. Huyo ni Hitimana naye anasema tunarudi kwa kasi. Bila kusahau ligi kuu bara ni Dar es Salaam Yanga African vs Azam. Wana ramba ramba kutoka kule Chamazi jijini Dar es Salaam, ambayo game itapigwa tarehe 30 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021 hapo kwa Mkapa Stadium. Okay, naam, hiyo game ambayo huo mtanange utapigwa within wa hao wa Mangui. Hapa anasema Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za nyuma kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba Baka yatimua Koeman wa kumrithi hawa hapa ni nani? Ukizama ndani pia utapata taarifa nayo kiundani zaidi. Basi tuachane na habari za michezo na burudani, twende kwenye Hard News. Hard News tuanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo hiyo ni gwiji la habari Tanzania. Kurasa zake za mbele kabisa inaweza kujuza kwamba Samia atoa agizo kesi za mirathi dhuluma. Huyo ni Samia atoa agizo kesi za mirathi na dhuluma. Okay, naam. Amesema Maded Goigoi kutua kwa Samia Januari, mapato ya robo ya kwanza halmashauri yafika malengo. Okay, hiyo ni Madedi Goigoi kutua kwa Samia Januari. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Pia mapato robo ya kwanza halmashauri yafikia malengo. Okay, katika upande wa michezo na burudani, habari leo natujuza kwamba Hitimana aria na Simba Sports Club waliaje. Ukizama ndani pia utapata taarifa kiundani zaidi. Ligi kuu kikapu Afrika kuanza leo. Okay, naam, inapendeza. Twende gazeti la Nipashe.
Nipashe natupasha vipi? Nasema kwamba patashika Kibatala msaidizi wa Sabaya. Hiyo ni kesi ya Mbowe. Hiyo ni patashika Kibatala msaidizi wa Sabaya. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti lako hili la Nipashe. Okay, naam. Hapa serikali yasitisha uhamisho wa watumishi mijini. Serikali yasitisha uhamisho wa watumishi mjini. Okay, twende upande wa michezo na burudani. Upande gazeti lako la Nipashe najuza kwamba Yanga Sports Club heshima itabaki pale pale. Okay, katika habari picha hapa tunaona Bernard Morrison mzee wa kuwakera, anasema Simba mwendo wa vishindo. Hitimana asema michuano ya Kafu sasa si nini. Ukizama ndani utapata hiyo taarifa pia kiundani zaidi. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru Vijijini, kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba awamu ya sita ya jizatiti kwa utawala wa sheria. Hiyo ni awamu ya sita ya jizatiti kwa utawala wa sheria. Rais Samia Suluhu Samia asema ataheshimu haki na utawala bora kuchochea maendeleo. Ataka majaji na mahakimu kuhukumu kwa kuzingatia kwa haki za watoto na wanawake. Shirika la Umoja la Mataifa la msifu la mtaja kuwa kiongozi wa mfano Afrika. Okay, hiyo ni awamu ya sita ya jizatiti kwa utawala wa sheria. Okay, naam, inapendeza. Ujerumani nao yashusha neema nyingine nchini, ni ipi? Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti lako hili hili la Uhuru. Uhuru, twende kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Yanga, kocha Yanga ataka mabao. Huyo ni kocha wa Yanga ataka mabao. Dr. Makala atumaini ubingwa wa ligi kuu Zanzibar. Huyo ni Dr. Makala atumaini ubingwa ligi kuu Zanzibar. Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia, nitaijenga nchi inayoheshimu utawala wa sheria, haki za binadamu. Huyo ni Rais Samia asema kwamba ataijenga nchi inayoheshimu utawala na sheria, haki za binadamu. Inasema kwamba ubia na kampuni ya madini kuingiza serikali shilingi trilioni 17. Okay, naam, taarifa pia ukiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Twende Jamvi la Habari. Jamvi la Habari upande wa sports inatujuza kwamba TFF yasema haihusiki kufukuzwa kwa Gomez. Hiyo ni TFF nasema kwamba yenyewe haihusiki kufukuzwa kwa Gomez. Okay, wakati mgumu dhidi ya Azam FC kesho. Hiyo ni wakati mgumu dhidi ya Azam FC kesho. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Barcelona nayo yamtupia vikwazo Ronaldo Koeman. Okay, naam. Twende katika the Daily News. Daily News kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia Tours Kiswahili as. Okay, that's okay. Inasema kwamba German offer 119.3 billion for 3 keys sectors. Okay, naam, inapendeza. Daily News upande wa michezo na burudani najuza kwamba Simba sees relief in wins vs Police. Okay, Simba see relief in wins vs Police. Inasema kwamba markets women's football Samia terrorists against us. The stories you can get is inside in the Daily News according to the sports news. Okay, Daily News tuachana nalo, twende Gazeti The Citizen. The Citizen's front page say that AFDB projects swift recovers in East Africa. So they can say that the Continental Bank says East Africans economics driven by global recovers is projected to grow by an average of 44.1% this year of upon 0.4% in 2020. Okay, like the Daily News say that here is Mulamula Authority keys foreign police focus areas. Okay, yasema kwamba Samia's insists on the use of Kiswahili in the course of procedures. Okay, that the story, the citizens, the stories you can get in page 8. So hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi jaribu kubonyeza ili uweze kutupata zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, usiache kusubscribe. Basi haya ndio magazeti ambayo tumeleta siku ya leo, siku ya Ijumaa. Ijumaa is a free days. Free days ni siku ya tarehe 29 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi nakutakieni siku njema na leo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.